Kocha Mike Friday atasalia kama kocha wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa shirikisho la raga humu nchini Mwangi Muthee. Muthee aliyesema haya huku akiwakaribisha nchini timu hiyo kutoka katika kombe la dunia nchini Urusi ambapo timu hiyo ilimaliza katika nafasi ya 4.
Yalikuwa makaribisho ya aina yake katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta baada ya timu ya raga wachezaji saba kila upande kuwasili kutoka nchini Urusi walikoshiriki dimba la dunia ya raga. Mwenyekiti wa shirikisho la raga nchini Mwangi Muthee alisisitiza kuwa Mike Friday atasalia kama kocha wa timu hiyo kwa muda wa miaka 2.
And we must work with a working plan. And Mike is deep inside our strategy.
Na baada ya timu ya Kenya ya raga kuandikisha matokeo ya kuridhisha katika dimba la dunia la raga nchini Urusi, macho yote sasa yanaangazia kocha Mike Friday.
We're like a family, and if we lose one of us, well, that won't feel so well. So we're like happy that he's staying.
It's good news since we still have goals to achieve, and we can use this season to work on them and actually achieve them.
Wadhamini wa timu hiyo, kampuni ya Kenya Airways, walitoa cheki ya shilingi 900,000 ambapo kila mchezaji atapokea 50,000 kando na ahadi yake Rais Uhuru Kenyatta ya 100,000 kwa kila mchezaji. Victor Ogale, KTN Michezo.